Wakati anaendelea kuwasubiria wakishuka. Ya Simba Queens, safari ya kuelekea kule nchini Ethiopia ambapo Simba Queens kama mabingwa Kongo watacheza kama watafanikiwa kuwa mabingwa, basi wataelekea tena kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na bosa huyo midfielder ya goli akiwa anavalia jezi namba 17 ni miongoni mwa wale ambao wapo kwenye kikosi cha Simba kuelekea kule.
Hapo linateremka kwenye basi hilo la Simba Queens. Moja kati ya striker matata sana kwenye ligi ya wanawake hapa nchini Tanzania. Aisha Jafari huyo mtazamaji, kama unavyotazama ndivyo ameshuka kwenye basi la Simba Queens.
Asha, mi vai hao mwisho kushuka. Mwambie hapo sasa.
Asha ni moja kati ya viungo washambuliaji wa Simba Queens ambao ni hatari kweli kweli. Bila shaka atakuwa amejiandaa vyema kwenda kwenye michuano ya CECAFA, kwenda kuonyesha kile ambacho anacho.
Naam. Nani?
Ameshawadhihirishia Watanzania kwamba yeye ni moja kati ya viungo washambuliaji hatari kweli kweli. Anapokuwa uwanjani, wengi kama mlikuwa mmekitazama,
Vai. Subiri kidogo kwenye gari, wewe ndio wewe wa mwisho.
ni kiungo hatari.
Au basi kama utasimama pale nje pia sawa.
Vivian Akwiro Corazon, kiungo Mkenya huyu.
Usiingie ndani lakini. Ili uongee na waandishi.
Kiungo Mkenya huyo akiwa ameshuka kwenye basi la Simba Queens. Hakika wachezaji wa Simba Queens tunaona wana bashasha kweli kweli. Bila shaka watakuwa wamejiandaa vyema kuelekea kwenye michuano hiyo ya CECAFA. Ukiangalia jinsi ambavyo wamependeza kwa jezi zao nzuri, track za Simba, wakiwa wametokelezea kweli kweli, maridadi kabisa, wakiwa na muonekano mzuri. Inaonekana ni timu ambayo imejipanga vizuri kweli kweli. Ona fullback ya mpira hiyo.
Kwa maana ya soka la wanawake la Tanzania imekuwa wawakilishi wake wamekuwa tofauti tofauti. Simba Queens aliwakilisha kwenye msimu ule ambao alikuwa bingwa, kabla nyuma yake yeye hakuwakilisha tena, lakini kuja kuwakilisha mara ya pili akawa bingwa.
Goalkeeper huyo wa Simba Queens, goalkeeper nambari 1 wa Simba Queens, akiwa ndo ameteremka hivyo kwenye basi lao hapo.
Lakini pia JKT Queens kuwakilisha, nao walienda
Naona kiungo mpya ambaye amesajiliwa kwa msimu huu,
bingwa barani Afrika kwa maana Specials Christopher huyu hapo
kiungo wa boli akiwa amesajiliwa na klabu ya
jezi namba 10.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika siku hii ya leo ambayo tuna maandalizi ya kwenda katika eneo la mchezo. Cha pili, wachezaji wote wana hali na hakuna majeruhi, watu wote watakuwa watashiriki katika mashindano haya. Cha pili, katika mashindano haya tunawaahidi kwamba tunaenda kufanya vizuri na inshallah tunaweza tukarudi na kombe.
Kikosi cha Simba Queens kimeweza kufanya usajili ambao ni mzuri kwa kweli. Pengine hawa wachezaji mmekuwa nao kambini kwa siku kadhaa kabla ya nyie kusafiri hii leo, pengine maendeleo yao na jinsi wewe ulivyowaona, maendeleo yao yakoje?
Maendeleo ni mazuri na wako vizuri na wameshika haraka kujoin na watu ambao wamewakuta na sasa hivi wao kama wenyeji. Kwa hiyo wako tayari kushirikiana na sisi ambao wametukuta ili tuweze kutimiza malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu na katika mashindano haya.
Ni furaha kiasi gani nyie baada ya kukosa mashindano hayo ya msimu uliopita, lakini sasa hivi tena mmerejea, ni furaha kiasi gani?
Furaha ni kubwa kwa sababu kila timu au kila mchezaji anayecheza ligi matarajio yake ni kucheza mashindano kama haya ili kuweza kupata tiketi ya kucheza klabu bingwa.
Hakika Watanzania wanatarajia kitu kikubwa sana kutoka kwenu. Pengine ni jambo gani ambayo unaweza ukawaahidi wewe kama captain?
Watanzania tunawaahidi kwamba tunaenda na tunarudi na ushindi katika mashindano haya ambayo tunakwenda ili tuweze kushiriki katika Champions League.
Sasa
Fai, we ni nahodha na njia pekee ya kushiriki ligi ya mabingwa ni lazima muwe mabingwa kwa upande wa CECAFA. Pengine hii inawaongezea presha kwamba msifanye makosa yoyote kwenye michezo ambayo mnacheza kipindi chote.
Pressure kwa sababu sio mara ya kwanza sisi tunacheza CECAFA au sio mara ya kwanza sisi tunakuwa mabingwa wa CECAFA. Kwa hiyo tunaenda kuongeza kile ambacho tulimisi msimu wa mwaka jana, kwamba mwaka huu tunaenda kupambana ili tuweze kuwa mabingwa ili tuweze kwenda Champions League. Asante.